Kila mtu anataka kuona Namungo atafanya nini mbele ya mabingwa watetezi wa NBC Premier League Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jonesia Rukia referee anaingiza timu zote mbili. Namuona pia Deogratias Munishi maarufu Dida ambaye yuko hapa, ametumika kwa kiwango kikubwa sana katika soka hili la Tanzania. Shiza Ramadhani Kichuya. Yanga anarejea Dr. Khalid Aucho, daktari wa mpira huyo, lakini Mudathir Yahya ameendelea kubaki katika nafasi yake. Kikosi cha Namungo balance yao ni nzuri, wachezaji wenye uzoefu. Shiza Ramadhani Kichuya, nyota wa zamani wa Simba, yuko hapa. Pius Buswita, mwamuzi akiwa ni Jonesia Rukia. Mohamed Mkono line 1 line 2. Fiston Mayele akiwa na magoli 15 sofa. Nasruddin Mohamed Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Namuona Dennis Kitambi, kocha wa Namungo FC. Pius Buswita yuko hapa. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, assalamu alaikum ulimwengu wote wa soka. Mchezaji wa Namungo Aziz Ki Sudaya Pemba, Juma Shaban anampa mtu mateso bila shuruti. Juma Shaban anaiweka ndani kule, Mnisi ni hatari kwelikweli. Ndo kwanza kumekucha, wananchi wanawasaka hapa. Deo Munishi kwa imara. Juma Shaban alipita akaingia Farid Mussa. Aziz Ki Mudathir Yahya Abbas anaweka pasi chonganishi, ni offside. Jezi Moloko, ilikuwa ni pasi ndefu ya Mudathir Yahya. Mohamed Mkono line 1 akasema ni offside. Ni ball dancer, mchezaji mzuri sana Mweke Emmanuel Charles, weka cross nzuri, Jigijara cheza maridadi kabisa ile. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amemweka mtu chini, anahitaji godoro pale akakae apunge upepo Dar es Salaam. Na Dr. Khalid Aucho. Stephane Aziz Ki alicheza pasi nzuri sana kwa Juma Shaban, water pass magical, magical, akamkalisha mtu anahitaji kigoda. Moja kati ya maball dancer, maestro attacking midfielder. Kona ya pili hiyo inamiminwa katika engo nyingine, ndio Munishi anaupaka mafuta mpira ule. Frank Domayo Moloko yuko left wing sasa. Dr. Khalid Aucho, Mayele Fiston Kalala, Fiston Kalala Mayele ameenda kwenye dari. Stefao Tobo kama kawaida yake inaingizwa ndani kule, wape watu raha, wape watu raha hiyo. Mr. Matobo Stephane Aziz Ki, wow, bonge la tobo huyu mtu akili yake inatafsiri vitu kwa haraka mno, ni kama kompyuta. Stephane Aziz Ki. Teota amecheza vizuri kumtafuta katika nafasi Shiza Ramadhani Kichuya, Kichuya mguu wa kushoto wa Kichuya, ingawa anautumia ni foul. Inapigwa mechi ambayo Frank Domayo zanamwita akamwambia njoo hapa kijana Frank Raymond Domayo. Sudaya Bemba cheza Deo Munishi anakwenda chini, makogo tu yale au mbwembwe za golikipa Deogratias Munishi. Juma Shaban Fiston Kalala Mayele tiktaka ile wa malipo ni hapa hapa duniani. Fiston Kalala Mayele Oruchum Deo Munishi kwenda kucheza vizuri kabisa. Deo Munishi ana makogo, ana mbwembwe, anacheza kwa madoido. Hassan Kabunda na wenzake wanacheka, anambia kaka, hey, papo anashindwa kuwa karibu na mpira, ndio maana kuna wasaidizi wake na wameboreshewa majukumu pia. Inamiminwa cross, Fiston Kalala Mayele Mayele Fiston Kalala anawekea tena Mayele Fisto, Fisto Deo Munishi anaelekeza mpaka mishipa ya shingo inaonekana kwa ukali kabisa. Usimpe nafasi ndogo mithili ya punje ya mchele au mtama, anaweza akakudhuru. Fiston Kalala Mayele, wakati Cedric Kaze, fahari ya Tanzania. Juma Shaban anamtafuta mkongo mwenzie Jezi Maloko. Maloko anajaribu kucheza mpira ule umempiga kwenye paji la uso Abdul Malik Zakaria. Wamefika pale madaktari, piga usoni mpira ule, maumivu yake si ya mchezo mchezo kwa wale waliocheza kabumbu. Yuko hapa ofisa mtendaji mkuu wa Namungo ametulia na Engineer Hersi Said. Boli kwenye njia zake, Juma Shaban Sota ya Pemba jaribu kuweka ndani kwa Mayele, ni Dickson Job brother, big brain defender. Hii ni kama kaka kuona aonekane mjini Dar es Salaam. Kafuata nini? Kafuata nini? Big brain defender Dickson Job, fahari ya Tanzania. Timing nzuri, maarifa makubwa, kichwa cha kikubwa. It is really wow. Amerukaje kwa ufupi wake huu mbele ya warefu, anaonyesha kwamba football is all about timing. Hassan Kibailo remind kweli, dakika 45 zimekamilika, dakika 45 ambazo zimetekwa na Dickson Job. Kandanda imeshaanza. Asalamu alaikum, karibu tena Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Inawekwa sasa, Emmanuel Charles weka cross, Dani Zigisha anacheza vizuri kabisa, watu wanakanga chipsi. Azibuswita anamwekea Haruna Shaban Tiote. Tiote anataka kev, lakini akataliwa, anapiga mahewa. Ukisikia mahewa ndo hayo, piga sabuni. Kibailo na Mungu anawaka, anajaribu kuweka chini chini kwa Zigijara, nyepesi sana. Job mwite BBD, Big Brain Defender. Una enjoy kumtazama beki wa kiwango chake Kennedy Msonda, lakini anapoteza mpira ule. Shiza Kichuya, back pass kwa golikipa Deo Munishi, amepiga makosa ile. Azizi Kistefane, mwamba wa Ouagadougou, super maestro Stephane Aziz Ki anamfuata mpiga picha wa Yanga, bila shaka ni swaiba wake. Deo Munishi atajilaumu kweli kweli, Deo Munishi atalia, wananchi wana furaha vice versa. Shiza Kichuya alipiga back pass, ni kama mchungaji aliyeuza kanisa kwa Deo Munishi, ama shehe ameuza msikiti ule, akampasia Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Atafanya nini zaidi ya kuchinja tu pale? Stefane unampaje mpira kama huo? Anaweka bao kikatili baada ya Deo Munishi kufanya makosa, unaweza ukasema ni crazy mistake. Deo Munishi amemzawadia zawadi nzuri ya Valentine Stephane Aziz Ki. Deo Munishi yuko very disappointed, moyo umevunjika. Ni Kichuya mwite Ankali Kichuya anajaribu kuweka pasi kwenye mstari mzuri, Frank Domayo, goal kick. Frank Domayo Chumvi, nyota wa zamani wa Yanga akatimkia Azam Football Club. Domayo Tiote anaweka kwa Emmanuel Charles. Emmanuel anamfinya mtu. Emmanuel Charles ndani ya penalty area anapambana na ukuta mzito.
Mkoko sasa utachanua mkoko, Ibrahim Abdallah Mkoko, mwamuzi asema ni fair challenge, inawekwa pembeni kwa Fiston Kalala Mayele, Mayele Fisto, Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadugu, huwa mtego sasa. Stephane Aziz Ki anabembeleza Stefane Afanalek. Kiingilio cha kumtazama Stephane Aziz Ki ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi kumtazama mwamba kutoka Ouagadougou, Maestro Stephane Aziz Ki? Inapembezwa Jacob Masawe anaiweka katika nafasi Buswita, bado anapambana na Yanga, wako wengi kwao. Pius Chazi Buswita, Buswita na udaka. Wananchi wametafutwa hapa. Huu msako ni mkubwa kweli kweli, utatoa utoi, wananchi waambia hata ninyi. Presha inapanda kwa wananchi, lakini wana mabao mawili. Dennis Kitambi yuko juu sasa, kocha wa Namungo akitoa maelekezo. Stephane Aziz Ki jaribu kuweka ndani kule, cheza Deo Munishi. Mabadiliko wa Namungo, Ibrahim Koka na kwenda nje, anaingia Reliants Lusajo. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Yanga pia za kwa muda mrefu. Tazama pasi moja ya upendo hivi, pasi imesafiri kutoka Ouagadougou ikaenda DR Congo, lakini Morocco alichokifanya Ryan Lusajo. Mayele, Mayele na kijiji chake, anavutwa jezi pale, mwamuzi ameweka free kick hapo, anajisachi referee. Mayele alivuta jezi, Mayele aliwaona kapita kaenda zake, alikuwa kama mtu anayehesabu sensa, 1, 2, 3. Tuone hii, Kennedy Musonda cheza Deo Munishi, sevu nzuri ya goalkeeper ya Kennedy Musonda. Deo Munishi ameiona. Kibwana Shomari, Mayele, Mayele Fisto cheza Deo Munishi, ni kona. Mwingine ni kama nyoka hawekwi kwenye tenga, huwezi ukamweka nyoka kwenye tenga, atachomoza kichwa na atachomoka tu. Stephane Aziz Ki anamtafuta Juma Shaban, Valentine pass, Juma Shaban, Juma Shaban, mtu ametapika nyongo, reference anasema ni fair challenge, let us play football. Buswita, Juma Shaban yuko chini, alimtingisha mtu. Inapigwa mechi kubwa, mechi kubwa inachezwa hapa. Juma Shaban alicontrol akamtapisha mtu nyongo wa akasikika mm. Juma Shaban kampindua, alitambaa chini chini Hassan Kibailo kupita katika njia ya Juma Shaban. Look at this angle. Juma Shaban kampindua ya kwanza, chapati kwenye kaango cha cha kaichapa, katambaa na kwenda kufanya collision kwa Juma Shaban. Referee akasema ni fair challenge, nyanyuka Juma Shaban, boli itembee, boli ipigwe. Alipoteza balance Hassan Kibailo. Mashallah, uwanja uko salama, kepu hiyo ni nzuri. Anajua boli kweli kweli, kakimbia biashara, anapiga boli. Masawe huyo, ehe, Kichuya anamwekea katika pasi Buswita, goal kick ni kona, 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 kumradhi, kona. Buswita. Moja kati ya simbo ya Wachaga ni kufanya biashara, lakini kwa Masawe ni tofauti, anakwenda nje. Mchaga anayejua boli anaingia Almeida, Lucas Kikoti na Doma anakwenda nje, anaingia James Mwashinga. Buswita anajaribu kucheza ndani, ni goal kick. Hassan Kabunda ameingia pia, amekwenda nje Shiza, na moja kati Ya vitu vizito kwa mashabiki wenye roho nyepesi. Inaingia sasa Kennedy Musonda. Oh. Musonda, Musonda! Mayele bado. Du! Referee alisema nendeni, advantage play. Kennedy Musonda, mwamuzi alitoa advantage play. Mayele Fiston amefichwa na golikipa alicheza foul, mwamuzi akasema mpira upo kwenye nafasi ya Musonda kuendelea kushambulia. Ni punde si punde nyuki wakatushambulia, ndo hii katika nafasi Mayele Fiston, Mayele! How was that? Oh my God! Mayele Fiston Kalala, pengine kuliko zote katika mchezo huu. Mayele Fiston, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Kweli nyoka ameshindwa kuchomoza kwenye tenga, imewezekanaje? Fiston Kalala Mayele ye mwenyewe alivyoukata ule mpira akahisi kabisa ni off target. Nafasi aliyopoteza Mayele, utasikia mwe mwe mwe. Dakika 90 zimekamilika, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Fair play kutoka kwa Nabi, kwa Hassan Kibailo, bila shaka ambia bwana mdogo, good performance. Nabi ni miongoni mwa makocha wa ungwana kweli kweli. Alama 59 kwa Yanga, nafasi ya kwanza, michezo 22, ball possession asilimia 51 kwa 49, Yanga wako juu. Ni full time NBC Premier League, Yanga 2 Namungo 0. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Hii ni Azam Media Limited, Azam TV, miaka 10 daima, dam dam. Bye bye.
Kumi daima dam dam.
Azam TV, burudani kwa wote.